Kuna ujenzi wa madaraja. Kuna daraja ambalo ni la muhimu sana linalounganisha kata mbili, lakini linaunganisha vijiji viwili, kijiji cha Itimba na kijiji cha Ilota. Wananchi wa Itimba kwa moyo mmoja wa kata ya Utengule Usongwe waliamua kujitoa kujenga daraja ambalo linaweza kupitisha gari ya tani 7. Wamejenga daraja ambalo sasa hivi limekamilika, na pia nimeshirikiana na wananchi kwa ajili ya kuvuta hiyo miti, lakini hata kwa michango mingine midogo midogo tumeshirikiana na wananchi. Lakini mheshimiwa mbunge hakuwa nyuma sana, ametuchangia mbao ambao zimepigwa pale juu kwa ajili ya kuvusha magari. Lakini pia nisiwe nyuma pia kumshukuru mheshimiwa mbunge, ametuletea mradi wa umeme. Tuna mradi wa umeme ambao umeshakamilika, imebakia ni kuwasha tu. Ni kitongoji cha Ihombe, mtaa wa Iziamu. Tuna umeme ambao umeshakamilika, uko tayari kwa ajili ya matumizi ya watu. Nadhani wiki ijayo TANESCO wako tayari kwa ajili ya kutuwashia. Lakini mikakati ni mingi na tunaamini kabisa kwamba tutaenda na kasi ya Mheshimiwa Magufuli, hatutamwangusha, kazi inaendelea. Lakini pia nimshukuru mkurugenzi wangu wa halmashauri ya Mbeya DC, baada ya kuona kwamba uchafuzi wa mazingira umezidi katika mji wa Mbalizi, tulikuwa na machinjio, lakini bahati nzuri sana na wakatenga fungu, wamehamishia machinjio ya kisasa ambayo iko Utengule. Hivyo machinjio ya dharura imeshaanza kufanya kazi, inaendelea, na watu wa Utengule wamefurahi sana kwa ujio wa machinjio na wanaendelea kupata mboga pale kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Lakini pia tunasubiri machinjio ya kisasa itakapoanza, nadhani hata mizigo mikubwa ile ya kuexport tuta export pale, kwa sababu tuna sehemu ambapo pana hifadhi nyama kwa ajili ya kusafirisha kwenda nje. Bahati nzuri na uwanja wa ndege upo karibu, nadhani nyama tutaisafirisha kutoka kwenye halmashauri yetu ya Mbeya DC, lakini na kata yetu ya Utengule Usongwe.